Alhamdulillah. Alhamdulillah lahu alhamd. Alhamdulillah lahu alhamd fi al-ula wal akhirah. Ahmaduhu wa ashkuruhu ala ni'amihi al-batina wal-zahira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. هدى بإذن ربه القلوب الحائرة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه نجوم الدجى والبدور السافرة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما، زدنا تقى ورشدا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Alhamdulillah, katika tafsiri yetu ya Surat Yasin tumefika katika aya mbili za mwisho ya 82 na 83. Katika aya 81 tumesoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Tumesema hapa walaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Mwenyezi Mungu anapiga mfano wa vitu vikubwa alivyoviumba samawati wal ardhi, mbingu na ardhi, halafu analinganisha na kitu kiduchu kama hichi kwamba kumuumba mithlahu alosema, alopiga mfano dharaba lana mathala wa nasiya khalqa qala nini, man yuhyi al-idhama, man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, man alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadir. Naam. Na ilipokuja katika surati al-Qiyama, khalaqa az-zawjayn min az-zawjayn dhakara al-untha alaysa dhalika biqadir. Maneno haya anauliza mtu ajibu mwenyewe, alaysa dhalika biqadir ala an yuhyiya al-mauta, bala qadir, bala qadir. Kufufua tu, naam anaweza. Naam. Tayeb, kule kufufua tena na hapa biqadir, awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, mfano ule ule akaleta tena ihya al-mauta ile, lakini kwa lugha nyingine. Yani nini? Kwamba siku ya kufufuliwa ndio siku ya hisabu. Ikiwa unaweza kufanya hilo, basi mtahesabiwa na kisha mtiwe motoni nyinyi wenye kupinga washirikina hao. Kwa hivyo ala an yuhya al-mauta, na hapa biqadir ala an yakhluqa mithlahum bala. Naam, anajibu mwenyewe na akasema kwamba huwa al-khallaq, sigha mubalagha fi al-khalq. Na ilipokuja katika surati al-Mu'minun, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Al-khaliqin wote wenye kuumbaumba kutengeneza tengeneza vitu hivi, wao wanategemea vitu min al-mawjudat, vitu vilivyokuwepo, vitu vilivyokuwepo Mwenyezi Mungu ameshaviumba. Kwa hiyo ndio wamefanya nini? Lakini yule aliyeumba bila kuwepo kitu, khalaqa min al-adam min la shay, yule ndio ahsanul khaliqin wa huwa al-khallaq. Tena si kuumba hivi hivi tu, wa biilm, ilm mutlaq, khallaqun alim. Tunakwenda katika aya 82 katika kutilia nguvu hoja zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumfahamisha huyu ambaye anayepinga kufufuliwa, ili siku atapokuja mbele ya haki atambua hoja zote tumekupa. Tumelizungumza masala wewe kupinga kwako kufufuliwa kwa njia chungu zima za kukuonesha. Katika Qurani zimejaa njia za kuthibitisha kwamba yeye atafufuliwa kutokana na vitu vikubwa kuliko huko kufufua. Avitaja. Na tumesema juzi katika juzu amma, Surat An-Naba, amma yatasaaluna 'ani an-naba al-azim. Naba al-azim kufufuliwa ndio huko, alladhi hum fihi mukhtalifun, kalla sayalamun, na kwa kutiliwa nguvu, thumma kalla sayalamun. Akataja vitu tisa na tumevieleza juzi, vyote vikubwa kuliko kufufua. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا إلى ماء ثجاجا المخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Ikiwa naweza yote haya nimefanya, basi mjue kwamba inna yauma alfasli kana miqata, siku ya fasl, siku ya kiyama, yaumu talaq, yauma alwuquf baina yaday Allah, yauma yaqumu ruhu walmalaikatu safan la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman. Siku hiyo itakuja. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mweza kila kitu, na kukumalizia masala ya kwamba yeye ni mweza, anakuambia kwa aya hii ya 82, innama amruhu idha arada shay'a, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kamaliza kila kitu. Innama istintaj, kutokana na haya ujue ya kwamba hakika ya jambo hili kwamba nini, amruhu, amri yake Allah, idha arada shay'an, pale anapotaka kitu chochote. Shay'an nakira, hamna alif lam, shay'an jambo lolote, amma kwa kile unachokifikiria na kile usichokijua, chochote kile, kwa sababu vyote hivi vimeingia katika kauli alamin wa huwa rabb. Na kwa hivyo tunastahili kusema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa sababu huwa rabb wal alamina. Vitu viwili, astaghfirullah kusema Allah ni kitu. Allah muumbaji wa vitu vyote vilivyoumbwa katika alamin, wa huwa rabbul alamin. Ikiwa binadamu, ikiwa nyama, ikiwa miti, ikiwa nini, ikiwa ndege, ikiwa samaki, ikiwa hewa, ikiwa nyota, ikiwa jua, ikiwa vyote, ikiwa pepo, moto, vitu vyote, malaika, jini, na hiyo vitu vyote hivi vyote, kila mmoja alam, ulimwengu mmoja, ulimwengu wa binadamu, ulimwengu wa nyama, ulimwengu wa ndege, ulimwengu wa malaika, alam, alamul malaika, alamul nini, shumus wal qumur, qamar na shams, au sio? Kila vote hivi alamin, wa huwa rabb, yeye ndio muumbaji na mlezi kila kitu. Kwa hivyo nastahili alhamdulillah. Kwa hivyo shay hapa kitu chochote kimoja katika alalamin. Inama amruhu, hakika ya mambo ni kwamba jambo lake Allah, idha arada shay'an, anapotaka chochote kile, an yaqula la, kuliambia kun, fi'l amr, kun kuwa, fa hapo hapo, fa inaonyesha kwamba ni pale fayakun, na huwa hapo. Na aya kama hizi ziko tatu nne katika Qur'ani. Huwa alladhi yuhyi wa yumit, huwa alladhi yuhyi wa yumit fa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yeye ndo mwenye kuhuisha, yeye ndo mwenye kufisha, na anapopitisha qadha yake, anapopitisha hukumu yake, anapopitisha amri yake, jambo lake, akishaamua uamuzi wake, qadha, uamuzi, hukumu, chochote, idha qadha amran nakira, jambo lolote analotaka, amri, jambo lolote analotaka, idha qadha amran fa innama, kutilia nguvu, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Sawa, hii katika sura Ghafir aya 68. Na unakuta katika Al-Imran aya 47, idha qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Na katika Al-Imran hiyo, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Kuumba kwake, kusema kwake ni amri za Mwenyezi Mungu zote. Thumma qala lahu kun fayakun. Kila shay'in fil wujud, Chochote katika existence, katika kuwepo katika ulimwengu huu, ujue mbele lazima kinakuwa munfail bikhaliqihi au munfail li khaliqihi. Kuna alaka kubwa baina muumbaji na alichokiumba. Alichokiumba mwenye amri peke yake muumbaji. Kakijalia kitu hichi, ikiwa kinafahamu, ikiwa kisifahamu, lakini amri yake kitamsababisha kitekeleze kila anachoambiwa. Liannahu huwa almusarrifu lihadha alqawl, yeye mwenye kupitisha hukumu yake kila kitu. Yaqdhi kulla al-umur, mambo yote anatoa yeye hukumu yake. Inma amruhu idha arada shay'an yaamuru shay amran, anatoa amri yake wahidan faqat, moja tu, hakuna kuripiti, hakuna asijasikia, hakuna nini, bidun tikrar, bidun mwenyewe hapo hapo tanfidh inatekelezwa. Hata akauliza mtu, fama shughulu rabbika idhan, fama shughulu rabbika idhan, shughulu rabbika al'an kitu gani kazi yake? Anasema umurun yubdiha wala yabtadiha, umurun yubdiha wala yabtadiha, mambo anayadhihirisha wala hayaanzi. Hii kauli na rai nyingine itakuja, tuzame rai hii kwanza. Umurun yubdiha wala yabtadiha, mambo anadhihirisha tu lakini hayaanzishi, kwa sababu ilikuwa min al-azal, tokea kabla vitu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma aya hii, inma amruhu, jambo lake, idha qadha amran, anapopitisha hukumu yake jambo lolote, an yaqula, kuliambia, lahu, hilo jambo. Hiyo lahu maanake kwamba liko already tayari liko. An yaqula lihadha al-amr, ambalo lipo tayari. An yaqula lahu kun, kuwa, ili watu walione, liingie katika ulimwengu. Fayakun, inakuwa. Ina maana kwamba lilikuwepo ili jambo kutoka huko, lilikuwa sasa hivi kulidhihirisha tu. Hii rai na maulama wengi wameingia katika laini kwamba nini vitu viko min awal, sio kwamba anapoliambia sasa hivi tazama linaanza kukua. Kwa hivyo umuru yubdiha wala yabtadiha. Naam. Na hata wakastanjid na kuchukua nini thibitisho zaidi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, innal jannata uridat alayya, innal jannata uridat alayya. Mtume yuko wapi? Yuko duniani, na pepo kishaoneshwa, na pepo utakuja kuingia na baadaye watu na watu watakaoingia baadaye. Lakini je, huona watu wako tayari katika pepo na starehe, na watu wanaadhibishwa katika moto kama alivyoeleza katika hadithi kadha wa kadha katika Isra na Miraj. Hawa watu vipi watu wanaishi bado na wataonekana kule? Jambo hili ala almustawa kibinadamu kwamba vipi wewe wanaishi bado au wengine hatajazaliwa bado na mshamuona tayari katika pepo. Hii ni uwezo wa fauqa almakhluq, juu ya kiumbe aliyeumbwa, uwezo wa mwenyewe Khaliq. Sawa, anakuonesha kabisa, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu amemjalia binadamu kwa elimu yake. Sasa hivi mimi nataka kujenga jengo la ghorofa 20, ghorofa 15, anakwenda kwenye kompyuta, anakaa na kutolea exactly ile nyumba itakavyokuwa baadaye, alafu inafanya model na natundikwa pale au bao tayari, jengo tunajenga hili baada ya miezi 16 na siku 10 itakuwa tayari, na siku moja moja mpaka inafika siku. Sio naliona jengo pale ikija kama sasa na ile picha, sio? Iko binadamu kapewa elimu hiyo ndogo ya kuweza kujua kwamba jengo hili litakuwa hivi, kompyuta inafanya kazi, halafu unafanya kwa mujibu wa ile. Sababu Mwenyezi Mungu musarrifu kull ashya, mwenye kusarifu kwa kile anachokitaka. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal jannata uridat alayya, hakika pepo imeonyeshwa mbele yangu nikaiona. Walau shi'tu, lau ningelitaka an atiyakum biqitafin minha lafa'altu, ningelitaka kuchukua kipande kidogo nikakuleteni muone namna gani pepo ilivyo, basi ningelifanya, lakini hajataka kufanya. Yadulu kwamba nini? Kila kitu kwa uhakika kiko tayari.
Kenda kule kaona watu wanastareheshwa katika pepo, kaona mahurun ain wa Umar Khattab anakwenda, kamwona Bilal anatembea majestically kama bosi kabisa. Anaambia unafanya nini wewe Bilal wewe duniani, mbona nimekuona unatembea kwa starehe? Akamwambia Rasulullah, basi mimi katika jambo muhimu sifanyi, sitoki kwangu hapa mpaka nihakikishe nimetawadha, nimesali rakaa mbili, alafu kisha natoka na udhu wangu. Hilo jambo kama labda pengine hilo ndo sababu kanena natembea kwa nini, kwa nini wenyewe, kwa nini kwa mbwembwe na maringo peponi. Na akaambia Umar Khattab, nimemwona hurun ain, basi nimestahi kumwona, nimegeuza uso wangu. Ala ya Rasulullah, hata wewe basi nitakuonea wivu. Subhanallah, subhanallah. Inma amruhu idha arada Allah, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun, hicho kitu ambacho kiko tayari, kun fayakun. Hii ni rai, sio bwana. Kwa hivyo yani kila kitu kiko katika ilmu al-azali ya kabla ya kwamba hata hicho kuumbwa na kishaandikwa, na kila mtu atakayekuja duniani habari zake zishaandikwa, atakuja lini, roho itaingizwa katika kiwiliwili chake siku gani, na atakufa lini, riziki yake, kila kitu chake kipo tayari. Tayib, masala kwamba amruhu kun fayakun baina alkafi wan nun, jambo lake Mwenyezi Mungu baina alkafi wan nun. Katika jumla za watu kuuliza masuala, Sayyidina Ali karamallahu wajha aliulizwa, kaifa yuhasibu Allahu alkhalq ala kathratihim, watu siku hiyo watakuwa wengi sana. Hebu fikiria itoke Adam na mpaka hivi leo, mpaka hicho kiama kitapotokezea, hiyo ardhi kubwa yake, ardhi al-mahshar itakuwa vipi? Na idadi ya watu sio kwa mamilioni wala kwa bilioni au kwa pengine kwa trillions au quadrillion au quintillion, Allahu alam, kwa mabilioni kwa mabilioni, au sio? Subhanallah. Mwarabu angelikwambia alfi alfi, hajui mamilioni za amani, sema alfu alfi. Mtu kaja kumkomboa binti yake mfalme yule, kachukuliwa mateka katika vita, nitoe ngapi? Lipa 1000 dinar. 1000 dinar hizi alfu. Kwa hiyo usiombe zaidi. Ingelikuwa najua kauli akthar min alfu ingelikwambia mwisho wangu alfu kujua kwangu. Siku hizi watu wanajua mamilion na bilion na trillion na quadrillion. Quadrillion ni kwa 10,000 mara to the power 12 nafikiri, na quintillion to the power 15, 1000 times 10 to the power 3 times 10 to the power 15, nambari kubwa ha? Na unakwenda zako wengine wanaita kuna zillion na jillion nambari za binadamu vipi anaweza kujua mwisho wa nambari ambaye hatojua maisha yake abadan? Tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu. Idadi yako wewe kwa kuhesabu, ukifika kwenye mazilion siku zote there is plus one on it, moja plus moja juu yake. Kwa hivyo iko zaidi. Kwa hivyo unashindwa ubakie na alama yako infinity, mala nihaya, haina mwisho. Binadamu dhaifu, memory yake ndogo, kufahamu kwake kidogo, na hivyo kufahamu kwake Mwenyezi Mungu alivyomjalia kukubwa kwa yeye kama ni binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu kukaa ukifikiri vipi vitu hivi alipokuwa amana samawati, in aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Je, utabeba amana we mbingu, we ardhi, we jabali, we ni milima? Hatuwezi sisi, jukumu hilo kubwa juu yetu. Fa abaina yahmilnaha wa hamalaha al-insan. Insan kasema niumbe khairu khalqin, kiumbe kilicho bora. Wala kad khalaqa insana fi ahsani taqwim. Tayib, utabeba dhamana hii? Naam, tabeba. Kumbe dhaluman jahula, hajajua uzito wa amana. Vinavyojua uzito wa dhamana, mtakuja kwangu tauan au karha, kwa kutia kwa nguvu. Qalata Mbingu na ardhi nasema ataina ta'iin, tuko tayari kutekeleza kila amri yako. Sababu sasa suala, vipi Mwenyezi Mungu anaamrisha jambo, anaamrisha jua, anaamrisha mwezi, anaamrisha upepo, anaamrisha bahari, anaamrisha nyota, anaamrisha sayari hizi, vipi hata kila moja ikajua kinachoamrishwa kikakenda bila kukataa, bila kuchelewa, bila kupoteza njia, bila kila kitu kwa wakati wake, kwa njia yake, bila kugongana, bila chochote. Amri inakwendaje? Hapo jue utukufu wa Mwenyezi Mungu kuvijalia vitu vyote hivi vikatekeleza wajibu kwa mujibu wanavyotaka Mwenyezi Mungu bila wenyewe kujua vipi tufanye. Subhanallah, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun lahu. Umesikia siku moja jua likachelewa, jua likasema leo zimegoma, leo sitoe mwangaza wangu, leo sifanyi hivi. Mwezi kasema nitasita, mnasubiri mwezi uandame, miezi miwili haujatokeza. Ramadhani inakwenda tu bado hamna Shawwal haijaingia. Bwana mwezi ya Rabbi, lete mwezi tuone tufungue. Sitakuwa kazi la abadan abadan. 29 30 29 30, fa in ghumma alaykum faatimu 30. Kija mawingu kakuzingeni kamilisheni 30 basi, hamna 31 wala 40. Sawa. Subhanallah, kila kitu kinatii kwa amri ya Mwenyezi Mungu na vinaendelea mpaka siku iliyowekea, mpaka yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardhi was-samawati. Hapo tena wabarazu lillahi al-wahid al-qahhar, waje mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hisabu. Kwa hivyo movement of all bodies, wote hivi vinavyokwenda katika nini, fi falak yasbahuna, vyote vinachukua amri kwa Mwenyezi Mungu. Wala ukae usikae ukafikiria kwa wewe akili yako utafikiria kuna supervisor anaotizama kila kunya kinakwenda sawasawa, hichi kimegoma, hichi kimeharibika, kitengeneze. La, abadan. Ikiwa malaika wanatizama, ikiwa amri wapewa moja kwa moja wenyewe vinatekeleza. Hii ni jambo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Saidina Ali nilisema kwamba aliuliza swala, kaifa yuhasibu Allahu khalqa ala kathratihim. Sijamaliza au sijaitaja? Saidina Ali aliulizwa na watu wamuuliza, kaifa yuhasibu Allah alkhalqa, viumbe binadamu, majini, nani, au sio? Sababu ala kathratihim, wingi wao. Akasema nini? Mwenyezi Mungu anawahesabu kama yarzuquhum ala kathratihim, kama anavyoruzuku jua wingi wao. Leo si watu wote hawa, na kila mmoja anakwenda kufanya kazi yake, kila mmoja anatafuta riziki yake, au sio? Kwa hivyo siku hiyo sister yako sasa, mimi nangoja foleni hapa, niko mtu wa milioni hapa nyuma mimi mtu wa bilioni 3 na mimi nasubiri zamu yangu ifike, itafika lini? Kwa kila mmoja anahesabiwa kwa wakati wake. Usiulize vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ikiwa kwa njia ya malaika, ikiwa njia yote ile, Mwenyezi Mungu anahesabia. Lakini je, kila mmoja anahitajia muda gani atamalize? Kaingia yule atachelewa, atoke hata saa nzima amalizi yule kaza. Lo, bora ndi zangu nitakuja kesho kumuona bosi. Si ndio unavyokuwa duniani? La, huko hamna saa wala miezi wala miaka, miaka 50,000 siku moja. Hesabu itakuwa kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawahesabia watu kama anavyowaruzuku. Simple equation, eh? Vipi anahesabia watu na watu wote idadi hiyo? La, kama anavyowaruzuku. Jawabu shafi wala si jawabu linakubalika, likubaliki. Kama anavyowaruzuku ala kathrati, mjua wingi wao. Tayib, wa kaifa yuhasibuhum wala yarawnahu, vipi anawahesabu watu na watu hawamuoni Allah? Kwa sababu ikitokeza idha tajalla nurullah, idha tajalla nurullah itakuwa hatari, eh? Tayib, vipi anahesabia wala yarawnahu? Faqala kama yarzuquhum wala yarawnahu, kama yarzuquhum wala yarawnahu, si anawarzuku na wao wanamwona Allah vipi anawarzuku? Ikiwa binadamu hawezi kufikia kitu wala hujui nani kakuletea, au sio? Bwana, mzigo umekuja na leo tena, na leo tena na juzi ile nani kaleta, utatafuta mpaka utachoka, umpate kumjua nani kafanya siri mwenyewe. Sasa kefu Mwenyezi Mungu, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapoumba na anapofanya mambo yake yote anafanya anavyotaka. Baina al-kaf wa nun kun fayakun, kama hadithi kursi inavyosema, ibadi, enyi waja wangu, kullukum mudhnib, Yote nyinyi mnafanya dhambi tu. Illa man afaitu, isipokuwa yule nitaka kumsamehe. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni maghfira nikusameheni. Wa kullukum faqir illa man aghnaitu, nyote nyinyi mafakiri isipokuwa yule nilompa utajiri, nilomtosheleza. Inni jawad majid wajid, mi mkarimu, mwenye nguvu, mwenye utukufu, niko wakati wote. Af'alu ma asha, af'alu ma asha, nafanya nalolitaka. Atai kalam wa adhabi kalam, kutoa kwangu ni maneno na adhabu yangu maneno. Idha aradtu shay'an fa innama aqulu lahu kun fayakun. Hadith qudsi kutilia nguvu, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mulhid, atheist, anasema hakuna Mungu. Wallahu huwa alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Khalaqaka fasawwaka fa'adalak, amekuumba akakutengeneza. Katika wewe process ya miezi 9 unakaa tumboni, wewe unatengenezwa wewe tu mheshimiwa. Utengeneze moyo wako, utengeneze ini lako, utengeneze sio mafigo yako, utengenezewe sehemu za kutoka vioo vikubwa na vidogo, sehemu ya nini, viungo vyako, mishipa yako, mafupa yako, kila kitu unatengenezwa, macho yako, masikio yako, Allah, kila kitu unatengenezwa, hata unatoka khalqun jadid, unatoka kiumbe kingine tofauti na alikuwa akiishi ndani ya tumbo la mamake. Sasa hivi unatoka tu wewe. Hebu niambie kitu gani kilichokufanya wewe unatoka na kilio chako popo umekwenda kwenye chuchu unanyonya maziwa? Kitu gani kilichokujulisha? Wakati huo ukipewa mrija na chupa soda baada ya miezi miwili na bado hujajua kufyonza, kuvuta. Ilikuwaje ukajua kuvuta pale ukachukua maziwa na hapa hichi chupa na mrija unakataa? Subhanallah. Mpaka through trial and error, jaribu na jaribu, siku anaijua siku ya mwanzo namna gani, kumbe hii soda inavutwa hivi, hakibaki soda nyumbani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anamfundisha binadamu, na binadamu anasema kwamba kuna Mungu. Shote ajue kuna alaka kubwa. Mwenyezi Mungu amekujalia wewe kwa kun fayakun, kakujalia wewe unafanya mambo wewe mwenyewe hujui vipi unafanya, halafu unasema hakuna Mungu. Ilmu yako ndogo. Mtizame binadamu. Binadamu huyu anayesema kwamba hakuna Mungu na Mwenyezi Mungu amemtengenezea kila kitu, ajue kwamba irada yake wewe binadamu, biiradatika, kwa irada yako, aljismu kullu yataharak, mwili wako wote unakwenda kwa irada yako. Mimi nimekaa, sio sasa hivi nataka kuinuka, irada yangu nataka kuinuka. Tayeb, kefu Mwenyezi Mungu inama amruhu idha arada shay'an, irada yake kuni yake hujui inakaa vipi. Si kwamba sikia Mwenyezi Mungu asema kuna na iambia alaka ya Mwenyezi Mungu na kiumbe alichokiumba kinyewe kiumbe kinajua. Wewe unasikia wao ila nahl an ittakhidhi min jibali buyut, sio kampa wahi gani? Kampa ilham, kamfahamisha, nenda kaishi hapa, fanya hivi. Leo vinyama unafanya mambo mwenyewe unastaajabu. Mwenyezi Mungu anamwelekeza. Subhanallah. Ni wahi. Kwa binadamu, mwambie wewe binadamu yote anapotaka kuinuka hapa kusimama, hebu niambie irada yake ataka kuinuka na shtukia kainuka. Kafikiria yeye viungo vingapi vimefanya kazi katika kumuinua hapa mpaka simama? Kafikiria? Kaiambia wewe sasa hivi mguu, fupa la mguu inuka. Wewe sasa hivi fupa la goti simama bana hapo. We kaiambia mtoto mchanga mwaka mmoja miezi miwili. Hebu niambie anapohangaika katika kusimama. Anajua kusimama hajui? Kajaribu jaribu anasimama mwenyewe au sio? Anasimama akiweka mkono hivi akigeuka kainua mguu kwanza, huyo kasimama, huyo tupo anaanguka tena, anasimama tena. Ukimwona anapanda ngazi sasa, wewe unataka kushuka, anajua kama hatari. Mtoto mwaka na kidogo anakaa anajaribu njia zote. Kwanza hebu nikae kwanza, nipeleke mguu mmoja narejesha, Anageuka kinyume nyume, anafanya kila njia, alafu anashuka kidogo kidogo, anaanguka. Subhanallah, hebu niambie, kwa uwezo gani wewe unapinga kwamba kuna Mungu? Umetumia elimu yako gani ukajua kufanya yote unayofanya? Bali mambo mengi, reflex action ya mwili, condition and unconditioned. Mtu kakuchoma kidogo, hujamuona, unashtuka, unarusha mkono. Ulipochoma pale, nafsi ishapeleka habari kwenye ubongo wako, ishaambia huku kuna mtu kanichoma mshindano pale, ishapeleka habari uondoe mkono, pesa sije kachomwa tena. Kwa muda gani? Pap, kuchomwa na kuondoka, habari ishakwenda, amri ishatoka katika brain, brain ishapeleka nini stimulus yake, fanya nini, react kadha kadha, au sivyo? Na vinginevyo unagusa kitu kimoto na kiondoa, ah, kimoto sijajua kimoto kinaunguza mbio, unaondoa. Hebu niambie habari hizo unazipataje? Bali vingine wewe akikuachia wewe unaweza ukafa kabla wakati wako. Lazima vicontrol mwenye Mwenyezi Mungu. Aniambie huo moyo wewe unauendesha wewe, piga pumzi zako, mapafu yako unapochukua pumzi hizi unconditioned reflex action Mwenyezi Mungu kajalia kwa amri yake, ukawa unaweza kuishi, alafu bado unasema man yuhyi idhama wa hiya ramim, man yuhyi idhama wa hiya ramim. Mwenyezi Mungu kajalia mambo mengi anafanya anavyopenda mwenyewe, na kavipa amri kwa kun fayakun, mambo ambayo wewe ukitafuta tafsiri yake utaweza kujua maisha yako vipi, hichi kinakuwa hivi vipi Mwenyezi Mungu. Bali Mwenyezi Mungu anaweza kutasarrufu akamjibu mja wake mwema kwa jambo analotaka. Kama imetokezea kisa Abu Hazm katika tabi'i tabi'in, Abu Jaafar al-Mansur, yani mfalme wa pili Maabasia, anataka kumpa lazima akamate ukadhi, na yeye kakataa. Tafuta tafuta njia, akapenya, akakimbia akaenda zake Maka, pahala pa amani pale. Kakaa Maka huku na yule anamtaka, kwa sababu sana mara nyingi wakubwa wakubwa zamani walikuwa wakipenda kukaa kwenye kivuli cha maulama. Akishakubali alim sasa anayo hoja, na alim fulani kakubali, na atamlazimisha kwa rai na nini na pesa ili nini, au anasema kwa niaba yake ili nini, anayo hoja. Huyu kadhi anasema mimi kukaa mbele wakubwa hawa watanipotezea pepo yangu, kakataa kabisa. Na wengi walikuwa wanawania wanagombania ukadhi, kakimbia Maka kakaa, na yule bwana akamfuatia huko. Huyu khalifa wa pili wa Bani al-Abbasin Abu Jaafar al-Mansur, yeye kakake al-Abbas akhu Abu al-Abbas Abdullah Safah ndio wa mwanzo huyo wa kushika ufalme baada ya kuwapindua Umawiya, Bani Umayya wakashika Bani Abbas. Huyu Safah Abu al-Abbas Abdullah Safah anaitwa mchinjaji tu, nasemekana si chini ya watu 30,000 roho zilitoka siku hiyo katika kutoa ufalme kwenye Bani Umayya ukaingia katika Bani Abbas katika mwaka 132 Hijri. Alafu naye ni mdogo lakini kachukua yeye ukhalifa miaka 4, akachukua Abu Jaafar Mansur. Wa Abu Jaafar Mansur ndio watoto wake kina Al-Hadi, kina Harun Rashid, na wajukuu zake Maamun na Amin na Mu'tasim na wengine kama unasikia majina haya. Sasa yeye Abu Jaafar Mansur akamfuata huko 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 Makka, amlazimishe lazima aikamate ujaji. Basi subhanallah, alipofika Tan'im na sehemu ya kuweza nini kuvaa ihram pale ambayo ndio karibu na Makka, na yeye kakamata Babul Multazim, na huko anasema Allahumma Allahumma la turiyani wajha al-Mansur, usinionyeshe uso wake, usinionyeshe uso wake Mansur. Na nishasikia yuko hapo anakuja, na mimi ndo niko hapa na niko katika himaya ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, usinionyeshe uso wake. Basi hajamaliza dua yake, huko anasikia anatangaza huko Abu Jaafar al-Mansur ameshafariki fi Tan'im. Subhanallah, zama kun fayakun, na Mwenyezi Mungu anapotaka kumjibu mja wake mwema, mama kubwa sana. Wakati tunaposoma aya katika Qur'ani sura Tauba, Katika safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hijra kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya iliyokuja anasema nini? Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, illa tansuruhu, kama nyinyi hamtumnusuru mkampiga vita, faqad nasarahu Allah, faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru, wamemfukuza Maka, imebidi akimbia, akimbilia Madina. Wametoka thani ithnaini, yeye na Abubakar Siddiq, idh huma fil ghar, wako katika pango, idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, anasema ya Rasulullah, unaona tazama miguu yao, akichungulia mtu chini kisha tuona. Abubakar Siddiq anasema hivyo, anamwogopea Mtume maskini, yeye hajali. Ya Rasulullah, vipi nitakuweza kukuhami mimi? Akichungulia na miguu yao yapo, akichungulia kidogo tu tuona. Akaambia ma baluka fi ithnaini Allahu thalithuhuma, ma baluka, nafikiri ma baluka fi ithnaini Allahu thalithuhuma. Hapo hapo ataambia kun yake hapo, msiwaone walijificha huko chini. Wako wapi? Mbona alama zao zimefikia hapa? Athari ya miguu yao hapa. Wako wapi? Sije kwa wako upande hao, wakaondoka. Idh ma fi lghadhi yaqul li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Maana Allah bimaana nini? Anatoa amri zake awatoe waondoke zao. Na pale pale wakageuza njia, wakaendelea kukaa pangoni mpaka kwa hali salama, wakaondoka kuelekea Madina. Subhanallah. Kwa hivyo tunasema sisi katika masala amri ya Mwenyezi Mungu baina al-kafi wan nun, idha arada Allah shay'an yaqula lahu kun fayakun. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kamjalia binadamu kama tafikiri vizuri hasa na kaondoa yale yaliyokuwa katika moyo wake, akawa kutafuta haki kwa haki, kuitafuta haki kwa haki bila kutia batili yote katika matamanio yake na shahawati zake, basi ataiona akitaka staki, ataona utukufu wa Mwenyezi Mungu, atajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka jambo analifanya, na yale aliyotupa akatujalia katika hali hii tuliokuwa nayo kama binadamu tuliotukuzwa na Mwenyezi Mungu na kupewa akili, basi mtu kama hajatumia akili yake amejichungia mwenyewe. Kwa hiyo tunasema tena kwa kumalizia, kwa kuripita haya tunasema, ikawa binadamu makhluk mujarrad iradatuhu kaweza kucontrol viungo vyake vyote, tusaitir ala aljawarih kullaha, anaweza kucontrol viungo vyake vyote. Taib, al-Khaliq al-A'la, muumbaji wa juu kabisa, mujarrad iradatuhu tusaitir ala kulli hadha al-kawn, kwa irada yake. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, irada yake basi ina control the whole universe, al-kaun, ulimwengu wote uko katika amri yake. Kwa hivyo hivyo ndio alivyo Mwenyezi Mungu kwa kufahamu aya hii insha Allah. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Aya mwisho insha Allah tumaliza kesho biidhnillah. Hadha wallahu a'lam.